Mafanikio ya halmashauri yetu ni kwa namna gani tumeweza kupunguza maambukizi ambayo ukiangalia kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2021 mpaka 2026 ambao ni takwimu za Januari Juni. Kwa mwaka 2021 kiwango cha maambukizi mapya ilikuwa ni asilimia 4.92, lakini unaweza kuona ilivyokuwa inapungua kwa kila mwaka na mpaka kuja kufikia 2026 ambapo tuna 1.2. Na kwenye upande wa magonjwa yasiyoambukiza, vitu vya msingi ambavyo tunaongelea ni misingi minne ya Shirika la Afya Duniani, ambao kuna cha kwanza kabisa mambo ya lishe ambayo ni mlo kamili. Mlo kamili ni kwa kuna namna ambavyo ukizingatia inakuzuia na magonjwa mbalimbali, lakini usipozingatia kuna magonjwa mbalimbali pia ambayo unaweza ukayapata. Lakini pia kuna swala la mazoezi, matumizi ya tumbaku pamoja na pombe, ambako inashauriwa kuepuka kabisa matumizi ya pombe pamoja na sigara. Na cha nne ni swala la kuhimiza wananchi kufanya check up mara kwa mara, kucheki afya zao angalau mara moja kwa mwaka, ili kama ana changamoto aweze kuitatua mapema. Kwa ufupi ni huduma hizo mwenyekiti ambazo tunazitoa. Karibuni sana katika banda letu.
Asante sana. Nadhani tunakutana mara kwa mara kupitia tena kwenye kamati ya kudhibiti UKIMWI, na bahati nzuri tunaye mwenyekiti hapa wa kamati. Kama unalo neno la kuongea hapa, manake ukiangalia maambukizi pale kwa miaka ya nyuma na sasa, nadhani tunapiga hatua nzuri. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri pamoja na kamati yako.
Ndiyo, ndio.
Kwa hiyo kama kuna jambo la kulisemea, na nadhani kuna mjumbe pia wa kamati ya kudhibiti UKIMWI hapa, itakuwa ni vyema zaidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tukushukuru kutembelea banda letu, na mimi niwapongeze sana wataalamu. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni nzuri na Mungu atawalipa.
Ndio, asante.
Na nitaka tujue tunaoneje watu wanajitokeza zaidi kwenda kupima sasa hivi tofauti na mara ya kwanza.
Uzazi wa mpango. Tunaelimisha pia hii.
Na mara ya kwanza walikuwa wanajitokeza sana wanawake, wanaume hawajitokezi.
Ndio.
Je, hili jambo mnalikutaje sasa hivi?
Asante kwa swali zuri. Kwa mwitikio wa wanaume sasa hivi kushiriki ni mkubwa, japo haujauiana kuwa sawa na wanawake, lakini kwa sasa hivi kwa asilimia 70 mpaka 80 wanaume wanajitokeza vizuri sana, ambao hicho huwa tunakipima kwa kutumia wajawazito ambao wanafika vituoni kwetu, ambapo ndo hiyo inaonyesha takwimu vizuri. Sasa hivi tuko kwenye asilimia 75. Asante.
Basi tunashukuru sana, manake swala zima la kupambana na maambukizi ya UKIMWI sio jambo dogo, sio lele mama, inahitaji kuongeza juhudi.
Unacho kile cha hard copy. Unacho kile cha hard copy.
Tunapongeza sana, asante sana,
Asante. Baraka mara moja. Samahani mwenyekiti, kuna lakini pia kuna kitu kimoja nikisahau. Kuna hiki kitabu ambacho kinaelezea kwa ufupi, kwa uzuri sana mambo ya magonjwa yasiyoambukiza. Tumefanikiwa kugawa nakala ngumu, lakini pia na nakala laini tumegawa kwa watu wengi sana. Kwa hiyo tunaomba tukupatie kimoja hapo uweze pia kwenda unaweza kusoma na kujipatia maarifa zaidi.
asante sana.
Asante sana.